Na sasa nikiingilia kuzungumzia masuala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutazungumzia saumu na sheria zake na masuala yake. Sasa naomba nianze na jambo moja, ni tujue taratibu za kuthibitisha siku ya kwanza ya mwezi. Hili ni swala moja nyeti kabisa miongoni mwetu, na tunaona mara nyingi Waislamu wanagawanyika katika siku tatu zaidi. Wengine wanasali leo, wengine wanasali kesho, wengine wanasali sala ya Idi kesho kutwa. Sasa huu mtafaruku wote unatokana kwa sababu hatuna milango yetu ya ijtihadi imefungwa. Watu fatwa zinatolewa ovyo. Kwa hiyo jamani, tuangalie fatwa zitolewe na wale maulama hasa ambao kweli wanastahiki. Sasa tujue kwanza siku ya kwanza ya mwezi utajuaje? Masala namba 1739 inasema siku ya kwanza ya mwezi inathibitishwa kwa njia nne. Siku ya kwanza ya mwezi, mwezi wa Shabani moja, mwezi wa Ramadhani tarehe 1, mwezi wa Shawwal tarehe 1. Hii tarehe 1 wewe utaijuaje siku ya kwanza ya mwezi? Njia nne. Ya kwanza, iwapo mtu mwenyewe atauona macho mwezi kwa macho yake mwenyewe. We ukishaona kwa macho yako basi hauhitaji tena kuambiwa. Wewe hauhitaji kuambiwa. Mfano, wewe leo ukifikishwa mbele ya hakimu kuzungumzia ajali iliyotokea au tukio lililotokea, utaambiwa ueleze, hakimu aelewe, na kama atakubaliana na wewe, ataridhika na maelezo yako, atayakubali. Ama sivyo, anao uwezo wa kukataa maelezo yako. Lakini iwapo hakimu mwenyewe akiona tukio, ajali imetokea, yeye ameona kwa macho yake, hahitaji uthibitisho wala hahitaji maelezo yoyote. Ndio kama hivyo. Sasa wewe ukiuona mwezi mwenyewe umeandama, basi utajua leo ni usiku wa kuamkia siku ya kwanza ya mwezi unaoanza. Jambo la pili, iwapo idadi ya watu watathibitisha kuona mwezi na maneno yao yanaweza kusadikiwa au kumridhisha mtu, vivyo hivyo kila jambo linginelo ambalo litasadikisha au kumtosheleza yeye iwapo mwezi umeonwa. Watu wameuona mwezi, wametoa ushahidi, wameelezea maelezo yao, wewe umeyasikia, wewe umetosheka, umekubali kwa maelezo yao ni sawa, ni sahihi. Kwa hiyo wewe utakubali, utasadiki kuwa ni siku ya kwanza ya mwezi unaoanza. Kundi la tatu, iwapo watu waadilifu wawili, adilain, ninatumia neno waadilifu, hatujasema watu tu, watasema kuwa wao wameuona mwezi wakati wa usiku, siku ya kwanza mwezi haitaweza kuchukuliwa iwapo wao watatofautiana katika maelezo yao kuhusiana na kuandama kwa mwezi huo. Watu wawili waadilifu, wana elimu, wanaelewa wanachokisema na wana kinachoendelea kisheria ya Kiislamu, wao wakitoa shahada kwa sisi tumeuona mwezi. Lakini iwapo kutakuwa na tofauti ya maelezo ndani baina yao wawili, basi haitathibitika kuwa mwezi umeandama. Tofauti hizo zinawezekana kuwa ama au kutokuwa na tofauti yoyote katika hukumu zao. Kwa mfano, iwapo kikundi cha watu kutatoka kwenda kutafuta au kuchunguza kuhusu kuandama kwa mwezi mpya, na hakuna hata mmoja wao isipokuwa waadilifu wawili watakubali kuona mwezi mpya ulioandama, ingawaje miongoni mwa wale wasioona kulikuwa hakuna adil wasio na uwezo na elimu kama huo, basi maneno na kauli ya hawa adil wawili haitaweza kuthibitika kuandama kwa mwezi mpya. Kuna kikundi cha watu wamekwenda kuangalia mwezi mpya kama unaandama nje ya mji au mlimani, kwa sababu inawezekana maeneo waliopo kuna mawingu na kadhalika. Sasa katika kikundi hicho kilichokwenda kule, wakawepo waadilifu wawili watakaosema sisi tumeuona mwezi. Wakati huo katika wale ambao wasiouona mwezi, katika kikundi cha wale watu waliokwenda, waadilifu wawili wameuona mwezi, wakasema sisi tumeuona mwezi, wamesema sisi tumeuona mwezi. Lakini katika wale watu waliobakia kuna waadilifu wengine, yani ambao wana elimu pia, wao wakasema sisi hatukuona. Sasa katika hali hii haiwezi kuthibitika kuwa mwezi umeonekana. Kikundi cha nne, iwapo siku 30 zitapita kuanzia tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Shaaban, basi tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itathibitika. Iwapo siku 30 zitapita kuanzia tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Shawwal itathibitika. Ndugu zanguni, tumekwenda kutafuta mwezi umeandama au kuandama, yamezuka masuala ya kutokuridhisha, hatukukubali mwezi umeandama. Zimefika siku 30. Kwa hiyo inabidi tuwe na hesabu kamili. Kama tarehe 1 ya mwezi wa Shaaban iliandama zikakamilika siku 30, basi siku inayofuata itakuwa ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kuanzia tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukahesabu zikafika siku 30, basi siku itakayofuata itakuwa ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Shawwal, yani itakuwa ni tarehe siku ya Idul Fitr. Ndugu zanguni, masala namba 1740, siku ya kwanza haitaweza kuthibitika kwa kutolewa hukumu ya mujtahid, na ni vyema kuchukua tahadhari. Ndugu zanguni, hata mujtahid akisema kesho ni tarehe 1 ya mwezi wa Ramadhani haikubaliki.
Lazima hizo sheria nne tutafuata, tuangalie. Kwa hiyo mnaona hata mujtahid ambaye ametangazwa na jopo la maulama kwa huyu ndo shekhe mkubwa, alim mkubwa, alam katika zama hizi za dunia hii, yeye pia akitangaza inasema haikubaliki, unatakiwa uchukue tahadhari. Sasa itawezekanaje mlevi akatangaza mimi nimeuona mwezi? Mtu ambaye hana ndevu, huyo atakuwaje mwadilifu? Hana ndevu, anatangaza mimi nimeuona mwezi unaandama. Ndugu zanguni, tuwe makini na masuala haya. Ushahidi katika Islamu tunaujua nani ushahidi wake unakubalika. Siku moja ilitokea mtafaruku, kulitokea na mtu mmoja na mwanamke, mwanamume mmoja na mwanamke mmoja waliuona mwezi umeandama. Na katika mimi kutafuta watu wengi kuwauliza mwezi, wengi wakasema sisi hatukujishughulisha na hilo. Nikaona nikapata habari ya familia moja walioona, nikaongea nao, nikaambiwa kwa baba ameuona mwezi na binti yake walikuwa wamesimama wakauona mwezi. Sasa ndugu zanguni, ni kweli ni watu ambao mimi binafsi nilikuwa nikiwaamini, kauli yao waliosema ni sahihi kabisa, hakuna shaka ndani yake, lakini ushahidi wa mwanamke tunauelewa katika dini ya Islam. Mwanamume mmoja, mwanamke mmoja, ushahidi huo haukubaliki. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa wale watakaotoa ushahidi huo, tuangalie sheria za Islamu zinasemaje kuhusu ushahidi wa watu kama hawa. Kulishawahi kutokea pia matatizo kama haya. Kuna mtu alitangaza yeye ameuona mwezi na ikakubalika katika hali ya kutatanisha. Kwa hiyo ndugu zanguni, miaka ya nyuma yamepita, miaka hii watu wako macho na tunawasiliana kwa simu na kadhalika. Kwa hiyo inakuwa rahisi sisi kupata uthibitisho wa mambo kama haya. Kwa hiyo inshallah tutaendelea na masala namba 1741. Utabiri unaotolewa na wanujumi kuhusiana na tarehe moja ya mwezi kuthibitika, lakini mwezi hauwezi kuthibitika. Lakini iwapo mtu ataweza kuamini na kusadiki na kukubaliana kwa moyo wake, basi na lazima juu yake kufuata hivyo. Ndugu zangu, sasa hivi ni teknolojia iko hali ya juu. Utabiri wa kiastrolojia, utabiri wa vitu kama hivi, sayansi hii iko hali ya juu. Kwa hiyo ukiona wewe umepata utabiri kama huo kisayansi na unaona umesadiki, basi unaweza kukubali, lakini sio lazima kwako wewe kukubali kufuata utabiri huo. Sharia 1742. Iwapo mwezi utakuwa juu zaidi angani na ukaandama umechelewa, basi si dalili ya kusema kuwa usiku uliotangulia ndio ulikuwa usiku wa kwanza wa mwezi. Vivyo hivyo, iwapo kutakuwa na duara la mwangaza kuuzunguka mwezi, basi si ushahidi kuwa mwezi huo mpya ulikuwa umeshatokezea usiku uliopita. Ndugu zanguni, mwezi ukitoka umeandama, ukiandama, ukiuona wewe umechelewa kutokana na hali ya hewa na kadhalika. Kwa hiyo usiseme kwa bana huu mwezi ulikuwa wa jana. Kabla ya kutoa uamuzi inabidi ufanye uhakika na ufanye uchunguzi, ndio hapo ufikie uamuzi unaotakiwa. Tusitoe maamuzi ya papara papara tukaharibu majina na saumu za watu. Masala 1743. Iwapo siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan haitathibitishwa na mtu au na yeye asipofunga saumu, na iwapo itakuja kuthibitika hapo mbeleni kuwa usiku uliopita kwa hakika ulikuwa ndio siku ya usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi itambidi mtu huyo alipe kadhaa ya saumu hiyo. Ndugu zanguni, mfano leo ni usiku wa kuamkia tarehe 29 au 30. Hatujauona mwezi wala hatujasikia kwenye vyombo vya habari wala hujapata meseji wala hujapigiwa simu, na umeulizia ndugu na jamaa zako katika miji ya karibuni, hakuna mwezi ulipoonekana. Na wewe siku ya pili haukufunga saumu, maanake unajua mwezi haujaandama, na baadaye kama saa 5 hivi ukapata habari au saa 4 ukapata habari, au lakini umeshakula au umeshakunywa, umepata habari bana, jana usiku mwezi ulionekana Tanga, Mombasa, wapi huko Zanzibar, mbali na mji wako. Sasa katika hali kama hiyo, wewe huna makosa yoyote. Wewe ikiisha mwezi wa Ramadhani, siku hii utailipa kwa kulipa saumu ya kadhaa peke yake. Masala yani sheria namba 1744. Iwapo siku ya kwanza ya mwezi utathibitishwa katika mji na vile vile ukathibitishwa katika miji mingine ambayo wao wanakuwa katika ufuku mmoja, na mimi ninamaanisha ya kusema kuwa na ufuku mmoja kwa wote katika suala hili ni kwamba iwapo mwezi mpya ulioandama utaonwa katika mji mmoja, basi kutakuwa na uwezekano mkubwa wa kuonekana katika miji mingineyo iwapo hakutakuwapo na vizuizi kama vile mawingu na kadhalika. Ndugu zanguni, inawezekana sisi hapa Bukoba hatukuona mwezi kwa sababu ya mawingu na kadhalika, lakini Mwanza, mji ulio karibu na sisi, Mombasa, Nairobi, Tanga, wameuona mji, wameuona mwezi, kwa sababu wote usiku ni usiku moja, mchana wetu ni mchana mmoja. Kwa hiyo tuko katika ufuku moja. Kwa hiyo wao wakiona na sisi ndio kama tumeuona. Kwa hiyo wao Mombasa wakisema wameuona mwezi, sisi tukiwa Bukoba huku magharibi mwa Tanzania hatuna swala la kukataa, tunakubali. Kwa hiyo ndugu zanguni, masala namba 1745, siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan haiwezi kuthibitishwa kwa barua pepe, isipokuwa iwapo mtu atakuwa na uhakika kuwa barua hiyo ya pepe ni kwa mujibu wa ushahidi wa adil wawili na kutokea vyanzio ambavyo vinategemewa katika mtazamo wa sharia. Ndugu zanguni, katika miaka kidogo iliyopita kulikuwa hakuna message na mambo ya internet na vitu kama hivyo, kama vile ilivyo kwa urahisi wakati huu. Kwa hiyo zama zile ukipata telegram, simu kutoka posta ya maandishi, Tanga mwezi umeonekana. Lakini siku hizi ukifungua internet account yako unakuta katika inbox Kuna email zimeingia chungu nzima zinasema mwezi umeonekana huku, mwezi umeonekana Tanga, mwezi umeonekana Dar es Salaam, mwezi umeonekana Nairobi na kadhalika. Au unaweza kupata message katika simu, mwezi umeonekana Tanga, umeonekana Mombasa, Dar es Salaam na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimesema sasa hivi ni zama za mtandao, na katika mitandao hii kuna faida zake na vile vile kuna hatari kubwa sana. Kuna watu wanaoweza kupotosha kwa urahisi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ukipata barua pepe, ukipata message, chochote utakachopata lazima utambue imetoka wapi. Je, haya yaliyoandikwa yamethibitishwa na adilain, watu waadilifu wawili wenye elimu? Je, hii ilikotoka imetoka wapi? Taasisi gani? Kwa hiyo ndugu zanguni, tusikubali tu hivi hivi mradi umepata message kwenye simu yako basi ukaanza kugombana na watu wenzako. Mimi nasema leo ni Idi. Ah, bana, leo Idi umetoa wapi? Hii hapa message. Bana, message hiyo kwanza ifanyie uhakiki na utafiti. Masala 1746. Iwapo mtu haelewi iwapo ni siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Shawwal, basi itambidi afunge siku hiyo. Na iwapo atakuja kutambua kuwa siku hiyo ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Shawwal, basi itabidi aivunje saumu yake. Ndugu zanguni, tutafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani saumu. Inafika mtu mwingine akawa safari, akawa hana habari, sasa hajui kama kesho hiyo ni tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Shawwal au ni bado mwezi wa Ramadhani unaendelea. Kwa hiyo katika hali hii itambidi mtu huyo afunge saumu, na kama akija kujua saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, muda wowote atakapokuja kujua kuwa leo ni tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Shawwal, basi itambidi avunje saumu yake papo hapo, kwa sababu tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Shawwal ni Idul Fitr, na kufunga saumu katika Idul Fitr ni haram vile vile. Masala 1747. Iwapo mfungwa hawezi kuthibitisha kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, itambidi afuate uwezekano na itambidi yeye atende tendo juu ya uwezekano na makadirio na makisio yake yaliyo mazito. Lakini iwapo yeye ataona kuwa hivyo haiwezekani, basi anaweza kuchukulia mwezi ule anaoweza kuhisi kuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na akaanza kufunga saumu zake. Hata hivyo itambidi yeye awe makini na mwezi huo, ili iwapo itakuja kubainika kuwa alifunga saumu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi itambidi alipe kadhaa. Na iwapo itakuja kujulikana kuwa ulikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan au baada yake, basi yeye hatalazimika kulipa kadhaa.
Ndugu zanguni, masala ni ndefu, lakini imetuelezea wazi kabisa. Hapa kinachoelezwa ni kwamba wewe kama ni mfungwa, uko mahala ambacho hujui tarehe ngapi, mwezi gani, huna magazeti, huna TV, huna redio, huna simu. Sasa katika hali kama hii, au inawezekana sababu nyingine zozote zile, haujui. Sasa unaona kama mwezi wa Ramadhani unahisi kwa huko unakaribia au umeshaingia. Sasa unaambiwa kama wewe unahisi kama huo ni mwezi wa Ramadhani, unaweza kuwa na hisia nzito, basi ufunge saumu za mwezi wa Ramadhani. Na lau kama utakuwa na shaka bado, tafuta mwezi mmoja katika miezi hiyo na uchague huo mwezi uanze kufunga saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukishamaliza kufunga saumu zako, ukaja kujua mambo mawili. Umekuja kujua kwamba mwezi uliofunga saumu kwa hisia zako zilizo nzito haukuwa mwezi wa Ramadhani, ulikuwa mwezi uliotangulia kabla, mwezi kabla ya mwezi wa Ramadhani wewe umefunga saumu. Sasa katika hali hii, kwa kuwa wewe umefunga saumu kabla ya mwezi wa Ramadhani, basi itakubidi hizo saumu uzilipe. Jambo la pili ambalo umekuja kujua kwamba saumu za mwezi mzima ulizofunga zilikuwa ni baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kwa kuwa wewe umefunga baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakuna tatizo lolote. Kwa hivyo hizo saumu zako ulizofunga zitakuwa ni sawa kabisa, hauna deni lolote. Kwa kifupi, kama umefunga kabla ya mwezi wa Ramadhani utalipa, na kama umefunga katika mwezi wa Ramadhani au baada ya mwezi wa Ramadhani hauna deni lolote. Kwa hiyo ndugu zanguni, hapa nilikuwa nazungumzia namna ya kujua tarehe moja ya mwezi wowote, na hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna suala la saumu, na tutaangalia zaidi na zaidi kila swala moja moja. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa hapa ninaomba kusisitiza kabisa, tusikubali mtu yoyote atuambie mwezi umeandama au mwezi wa Ramadhani umekwisha bila ya sisi wenyewe kuthibitisha. Siku hizi elimu iko wazi, tuna mashehe, tuna maulama, misikiti, kuna simu, kuna meseji, tuangalie, tupeleleze. Pili, huyo mtu anayetoa ushahidi kuwa yeye ameuona mwezi, tumhoji sawa sawa, tujue huyu mtu kwanza ni mtu Muislamu safi, anasali, sio mlevi, sio jambazi. Inawezekana mtu mwingine akafanya mzaha na kadhalika. Hata mashehe wetu tunawaomba wakiona nini wawe wanajaribu kuelezea kisheria siku hizi muhimu. Kwa hayo inshallah tutaendelea sasa. Kitakachofuata katika sehemu ya pili itakuwa ni kuhusu kunuia. Saumu sio kwamba unaamka unalala tu. Saumu ina masharti ya kunuia na kufanya nia. Kunuia nayo ina masharti mengi ambayo inshallah tutaelezea katika sehemu ya pili na sehemu nyingi zinazokuja. Mpaka hapa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.